Mkuu wa mkoa wa Lindi ameagiza kutolewa kwa taarifa kamili ya mahali ilipo gari aina ya Toyota Land Cruiser yenye namba za usajili SM 3258 mali ya halmashauri ya wilaya ya Kilwa kutokana na kukosekana kwa taarifa zake kwa miaka mingi. Akizungumza katika mkutano maalum wa baraza la madiwani kwa ajili ya kupitia na kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG kwa mwaka wa fedha 2021/2022, Katibu tawala wa mkoa wa Lindi Rehema Madenge, ambaye katika mkutano huo amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Lindi, ametoa agizo hilo kufuatia magari matatu ya halmashauri hiyo kuwa kwenye matengenezo jijini Dar es Salaam, ambapo kati ya magari hayo mawili yalirudishwa na moja kutofahamika kwa taarifa zake na kuwa hoja ya mkaguzi.
Na mali za serikali haziwezi zikapotea pasipo kujua, yaani kuwa na sintofahamu haiwezekani. Kwa hiyo maadamu wametuambia kwamba hiyo gari iko mahali inatengenezwa na zilizokuwa na zenyewe zimepatikana na zimerejeshwa, lakini hiyo bado haijajulikana, ni lazima wahakikishe kwamba wanatupa taarifa kamili za hiyo gari iko wapi, kwa sababu huu ndio mtindo ambao umesababisha mali nyingi za serikali zipotee. Yaani inakuwa kimya namna hiyo, alafu baadaye tu unakuta hiyo mali haipo tena, kumbe kuna mtu tayari alishaipata siku nyingi. Kwa hiyo tunataka tuipate hiyo gari, na nitahakikisha kwamba inarudi au unapata taarifa sahihi za hiyo gari iko wapi.
Kwa upande wao, baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo imewapa nguvu madiwani hao baada ya kuhoji kwa muda mrefu na kutopatiwa ufumbuzi wake.
Kutokuonekana hii gari, kama mimi ni mjumbe mpango na fedha, tumejadiliana, ni tumesema ifuatiliwe, ipatikane kikao kijacho tupate majibu kwamba gari hii kwamba kwa nini haipatikani, na kama njia isiyo sahihi tutachukua hatua kali lazima kwa baraza la madiwani kama mujibu wa sheria. Hii ni mali ya serikali.
Na sisi pia kwa wakati tulikuwa tunafika sehemu tunaliulizia sana, lakini tulikuwa tunakosa majibu ya msingi. Na baada ya hili kuonekana limekaziwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa leo, kwetu sisi imetupa fahari sana, kwa sababu jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba mali za serikali zinasimamiwa sawasawa na zitumike kwa utaratibu ambao unatakiwa. Kwa msimamo ule tunaona kwamba inaleta afya sasa kuonekana ile kazi tuweka tunaifanya imeungwa mkono na serikali ya juu.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri? Kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana Nangando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.